Ugeuke kwenda kutii Mungu ili uwe na nafasi ya kumtumikia yeye. Kila mmoja wetu hapa alikuwa na mambo anaendea, lakini hata kama uliyaendea ndani ya hayo uliyoyafuata haiwezi akaiokoa roho yako. Ndio maana naita Mungu hizo ni sanamu, ni vinyago, ni vitu ambavyo haviwezi kuiokoa nafsi yako ipate uzima wa milele. Sasa kwa sababu tumeitwa, lazima uridhie toka moyoni, wacha sanamu, vinyago, miungu yale ambayo yalikuendesha na wakati mwingine ulikuwa unayafurahia. Jana tulipita Misungwi, nilikutana na mama mmoja mbibi kabisa, yuko kuangalia mazongozongo, hapa anacheka, naangalia mazongozongo, masizoni manini. Yaani mtu anaweza kupata mambo alafu unayafurahia, wakati ndani ya yale hamna uzima wako, hamna usalama. Unayafuata, mchana anaweza kukuloga, hayaweza kukuzuia usiloge. Unayafuata, unaweza kutolewa hata msukule, hayo unayoyafuata hawezi kuzuia usitolewe msukule. Unaweza ukachezewa na shetani anavyotaka, yale unayofuata hayawezi akafanyeje yakakuokoa. Hayo yote pia yanaitwa sanamu au vinyago, na wote kati ya mimi na wewe tulitembea katika hayo. Sasa kwa kuwa tumeitwa kanisa, kubali kuacha sanamu ili tuwe na nafasi ya kumgeukia Mungu katika roho. Mtu ambaye hajageuka rohoni kumfuata Mungu, hata akisema namtumikia Mungu wala hamtumikii Mungu, ni mazungumzo. Hata kama ukiimba hujageuka kuacha sanamu, bado unafuata vinyago, sio mtumishi wa Mungu, vitu vingine. Mungu atusaidie kuelewa. Acha sanamu ndugu yangu, mgeukie Mungu wako muumbaji wa mbingu, ili Mungu apate nafasi ya kukutumia, ili Mungu apate nafasi ya kujivunia wewe kumgeukia yeye. Aanze kutuma, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu umegeuka katika roho. Vile ulivyokuwa unafuata, unaona faida katika mwili, uvidharau na ubaya kuviacha. Watu wengi wanashindwa kumgeukia Mungu wala hawamtumikii Mungu aliye hai, wamegoma kwa sababu bado wamekaa kwenye zile sanamu. Wana miungu wanaoitumikia na kuifuata. Kwa hiyo Mungu hana nafasi kumtumia huyu mtu, maana anatumiwa na mwingine. Tumeitwa wateule tena kwa upendo mkuu wa Kristo kujitoa wawe sadaka. Kubali kuacha sanamu, acha miungu, acha uovu. Yaani wewe unafundishwa alafu unafuata uovu, unafuata vinyago, mambo ambayo yanaweza kufaidi, bado anakufanya uwe hatarini. Shetani anaweza kukutenda anavyotaka, vyovyote huwezi kubishana naye. Utabishana naye wakati wewe mwenyewe unafuata mambo yake. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Hapo asikuhamishe huyo. Maana anajua unafuata mambo yake. Unaweza kukuta neno za ajili ya kuhubiri hata usielewe, elewa hivi mbele. Mpe talaka. Akuachie wewe mbali ya Bwana. Kwa jina la Bwana majeshi lazima kuachie. Huwezi kuwa yuko kanisani alafu bado unafuata vinyago. Unafuata vitu visivyofaidi ambavyo havina uzima wa milele kwako. Mtu yumo kanisani ana hawara, ana mahasira, ana uchungu, ana maghadhabu, ana maagano ya kipepo. Huyu mtu hajageuka. Huyu mtu hajamgeukia Mungu, bado ni mali ya shetani, ameibiwa. Mungu hawezi akamtumia mtu wa namna hiyo. Ndugu zangu, tumeitwa kwa pendo. Anasema enyi wateule mliopendwa. Kwa nini unalikataa pendo kanisa? Mungu akupe neema. Sasa leo geuka kuliendea pendo la Mungu. Unaacha sanamu, mambo ambayo kama yalikuwa faida katika mwili, yote amekubali kuacha kwa sababu hayana wokovu wa roho yako. Na ukiendelea kuambatana naye ukiwepo kanisani, utaenda kutaripoti tu, na Mungu aweza kumtumia mtu wa hivyo, sababu anatumia mwingine. Natoa talaka kwa shetani pepe. Mchana mchana unamtolea macho kwamba leo siwezi kufuata wewe. Mungu akiona nafsi inayofanya haya maamuzi leo ni shangwe mbinguni. Thesalonike hiyo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu Na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu na kwa ajili yenu. Kwa hiyo kanisa tumeitwa, tumependwa na Mungu. Ni pendo la Mungu wewe na mimi tuitwe. Injili ambayo tunaisikia tukubali kuiendea ili igeuze tabia na mienendo yetu mbele za watu. Unajua mtu ukifanya maamuzi kuacha sanamu, mambo ulikuwa unaenda ukamgeukia Mungu, ule mwenendo ndio unaonekana. Hii ndiyo injili ya Kristo. Sio swala ninavyohubiri hivi, yale ninayoishi ndio injili ya Kristo ndani yangu. Ndio anabadilisha tabia na mwenendo. Na ndio injili au imani ya Kristo inaenea watu, kwa kweli huyu ameokoka. Huyu ana Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ila injili ukiisikia alafu hauiendei kugeuka kuifuata, kuna matokeo. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Ndio maana anasema kwa maana ndugu, mmependwa na Mungu, twajua uteule wenu ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu. Kwa hiki Mungu anachotuelekeza ili kilete matokeo ya udhihirisho wa mwanadamu kubaliana nacho, lazima huyu mtu aende kutenda, bali kuacha sanamu, kuacha mambo aliyokuwa anaambatana nayo, amgeukie Mungu. Ile injili inaanza kuthibitika, inaanza kuonekana hata mbele ya watu wengine. Ndio maana mnajua tabia zetu zilivyokuwa kweli. Eti wale unaoishi nao tabia zako wanazijua, ni za injili ya Kristo kweli? Mwenendo wako, majirani, ndugu ambao ulikuwa karibu nao wameona wewe umegeuka kuendea injili ya Kristo, uko tofauti na wao, kwa sababu lazima tabia ya mtu aliyekubali kugeuka kumwelekea Mungu, ameacha yale mambo, inakuwa nyingine, inadhihirisha injili ya Kristo ambayo ameipokea iliyojaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Imeleta mageuzi, mabadiliko, hata jinsi ya kufikiri, kuenenda, jinsi ya kutatua mambo na kukutana nayo. Injili ilivyokuelekeza ndio unatatua. Eti kanisa sisi tunafanya hivi, unatatueje mambo unayokutana nayo? Mungu wa mbinguni atusaidie. Anasema kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Kumbe mtu aliyekuja kwa Mungu akikubali kuacha sanamu akamgeukia Mungu, ile tabia na mwenendo wa kimungu ndani yake unakuwa kwa ajili ya watu wengine ili waje kwa Mungu. Ile utakavyoenenda sawasawa na Injili unasababisha wengine na wenyewe waje kwa Mungu aliye naye. Hebu niambie, unasema umeokoka hapo uko sawa na wao. Utawafanya waje kwa Mungu? Wana mahawala na wana mahawala. Wanasema uongo na wanasema uongo. Wanachukia na kuchukiana na wewe hivyo hivyo. Watukanaji, wagomvi na uko kama wao. Wana pepo za utambuzi huko kanisani na wewe unazo. Wana miungu na maagano na wewe unazo. Wanatwanga mamisisi na wewe unatwanga. Wewe umemgeukia Mungu kweli? Mungu wa mbinguni atusaidie. Mstari wa 6. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa, maamuzi ya mtu kulipokea neno la Mungu ili aanze kuwa mfuasi wa Kristo inatoka kwenye nafsi ya mtu mmoja mwenyewe kulipokea neno moyoni, alafu uanze kulitendea nini kazi, iwe mfuasi wa nani? Tunaweza tukaipa hapo tunasikia neno, ulichosikia mkipokea moyoni, kitendee kazi, unaendelea na yale yale mambo yako ya zamani. Eti wewe utakuwa mfuasi wa Kristo? Na watu kinachowafanya wasipokee neno kulitendea kazi, kuna kitu kinaitwa dhiki, uzia, adha. Analipokea neno na anaelewa hiki Mungu amekataa, kwenye uzia na dhiki sasa anashindwa kustahimili. Ndugu zangu, tunatakiwa tulipokee neno katika Nafsi yako kujikataa mwenyewe, lakini ulipokea neno la Mungu na kulitendea kazi, ili ndani yako ufunuliwe uzima wa milele. Hata katika kusema vibaya, hata kuinukiwa, hata kuzomewa, hata kukataliwa na watu, ukajichinda hivi, ukubali, ili mradi tu ulipokee neno la Mungu, ili uonekane umekubali kuacha sanamu, umemgeukia Mungu. Tuwe na nafasi ya kumtumikia Mungu aliye hai. Utumishi, ndugu zangu, unaanza kwenye kutenda. Tumesikia somo la Sunday inafundisha mwalimu, kwa nini hatuonyeshi matunda? Matunda hayawezi kuonekana mtu anabeba spika aende sitendi, wakati anayotenda sio ya Mungu. Huwezi. Lile ambalo unafanya mambo yake, asema huwezi wewe. Nakwambia huwezi, na kuonyesha na mambo unayofanya kwake. Utahubiri ni mwongo, utahubiri na pepo za utambuzi, utahubiri ni mchawi, utahubiri yule mtu. Kwa hiyo yale unayoyafanya yanaongea kwa sababu unayafuata na yamo ndani mwako. Huwezi kusema neno unamtumikia Mungu. Unazuiliwa na nini? Sijaacha. Maana hapo mwalimu alikuwa anataka apate majibu. Yaani haya ndio majibu. Ndani ya moyo mwanadamu kama hajageuka kumgeukia Mungu mwenye huo moyo, kwenda kutembea na maagizo yake, kwenda kumtumikia ni pagumu mno. Kwanza mahofu juu, na anayekutia hofu ni huyo huyo ambaye anakaa ndani mwako. Anakuogopesha mwenyewe. Anajua huyu anataka enda katumike tena. Ninaanza kukuchorea mambo unayofanya. Unayofanya na haya utahubiri nini sasa? Kwanza watakucheka. Hajaanza kucheka tu, wewe mwenyewe mwongo, wewe mwenyewe una hasira, wewe mwenyewe una maadui na watu, hujaacha vinyago. Una mambo yake unayofuata, ndio maana na nguvu kukuzuia kwa Mungu sema. Hivi nadhani mimi sasa rafiki yangu ninampenda, anaweza kaniruhusu niende kwa mwanaume mwingine na yeye yupo naye. Eti inawezekana? Na anaishi naye yeye. Unamwona sasa hivi anapendeza hivi. Yamkini ndio nimefua hiyo shati nikanyosha. Unaona anajisikia vizuri. Alafu tena mimi nataka niende nikatumikia nipate nyingine, atakubali. Ndivyo alivyo shetani. Unaposhika mambo yake hujakubali kuyaacha, kwamba ni vinyago vya shetani, vyote ni sanamu. Hawezi kukuokoa wakati wa dhiki. Hata jehanamu atakupeleka. Ndio maana Mungu anatufundisha kubali kuacha sanamu. Hata kama utapenda kukaa naye kuendesha na mambo yake hayo, kwa Mungu anakataa, ujue hana uwezo wa kukuokoa. Hata ukitaka kukuroga, hata kuzuia usiroge. Maana anayeroga ndio huyo unayemfanya mambo. Kusaidie kuelewa. Unatekeleza mambo yake, alafu mwili unafurahi. Hata kama umetukana mtu aseme, usinicheze. Sio kuchezea, mwili unafurahi. Mambo uliyoyafanya, lakini hayo uliyoyafanya na kuyafuata hayatakuokoa nafsi yako, kwa sababu ni sanamu, vinyago. Hivi umekubali kunyenyekea kwa Mungu kwamba Bwana nipe roho ya kusamehe. Huyu ni ndugu yangu, ni ushinde ubaya kwa wema. Kristo nimegeuka kutii neno lako. Haya yanayofuata machuki na mahasira na maugomvi haya, sitakuwa salama. Ni sanamu. Haya yanayoniendesha haya sio Mungu, haya yataniangamiza. Hata ndugu yako tu achoke na maisha na kutoa msukume na utakubariki wewe usiku. Hayo unayofuata hayatakuokoa. Kanisa, kubali kugeuka leo. Mgeukie Bwana Muumba wako. Acha sanamu unazozifuata hizo. Hapa tulipo hapa kila mtu anafikiri na anawaza mambo mengi na ametunza vitu moyoni. Funga mambo uliyobeba moyoni huko sasa. Yote ni vinyago tu, yote visivyo kuokoa. Ana mavitu ya dunia ameweka moyoni, anawaza haya mashida matabu, simanzi nini, inaondoka ile anabandua lingine. Sasa hayo ndio unayowaza na kutembea nayo ndugu yangu, mbona haiwezi kukuokoa? Ni sanamu. Na yana nguvu wewe uyatendee kazi, ndio unayafikiri. Hata kama mtu alikukosea unasema mama zangu leo ataniona, wacha nifike. Hivi unadhani wewe ukifika utafanya nini? Si unapiga na mtu wewe. Kwa nini? Umeyafuata hayo. Una nafasi ya kumtumikia Mungu, tuchukue maiki wewe. Kwamba haleluya, Yesu anaokoa. Acha hasira, una ujasiri. Lile ndio unalifuata unasema wewe injili gani utahubiri wewe, tulia tu. Kaa kwenye kiti. Hapo unaanza kujiitikia tena. Acha sanamu, tumikie Mungu. Ili tuwe na nafasi ya kumtumikia aliye hai. Inatosha ndugu zangu, umetumika bwana kwenye vinyago hivyo. Umetumika kwa shetani, kia tu mwambie shetani saa hizi yatosha, sitaki. Na unamtamkia na Kuroga. Pepo za utambuzi mna masikio yenu. Mmeniendesha miaka mingi afu mwisho wenu mnanipeleka jehanamu. Sitaki kuroga. Pepo za utambuzi hamna kukaa huko. Ana maombi ya manzongozongo tu hapa kama anafanya maigizo, nadhani hajijui mambo alionayo. Wakati anayajua na yamekaa ndani ya moyo wake na anayafuata. Kwa sababu Mungu tusimfananishe na mwanadamu. Usifananishe na mume wako au mke wako au jirani au baba wako. Ni Mungu aonaye mioyoni. Tupone. Kubali injili ndani ya moyo wako upone. Acha sanamu, acha vinyago, acha miungu. Wewe mwenyewe unaamua na ile Mungu inasikia. Yaani Mungu iliyokaa ndani ya mtu, shetani anaongea naye na anamwelekeza na anamsikia na macho, ana pua. Hata saa hizi anasikia. Nini sasa? Usikubali, si nini? Wewe tu. Anaongea na wanadamu. Na huyu mtu baada yuko kanisani anasikia neno, anaendelea kusikiliza ile sauti. Hata kama mtu amempiga kofi, wewe sikiliza sauti utakayosikia. Anakusema hivi, hii salamu gani? Kwenda kupiga kofi, alikuzaa. Unadhani naongea huyo nani? Si ndio hiyo hasira ndani? Baadaye anasemeje? Sinyamaza, atakuzoea. Sikia alifanyeje? Sasa ndugu yangu, wewe umeamua kuokoka. Tii neno, sio hizo sauti. Hizo ni sanamu, haziwezi kukuokoa. Hata ungekuwa bouncer wa kupiga watu, wala huo bouncer hautakuokoa. Kwa Yesu tunanyenyekea, tunashuka kutii neno kwamba Bwana nimsamehe ndugu yangu. Nimesema nashindana na nini? Na falme za giza. Huyu ni mzuri, nipe roho ya kusamehe, niachilie, nisitunze makosa. Unanyenyekea kumgeukia nani? Mungu aliye hai, ili umtumikie yeye. Uwe na sifa, uwe na kigezo katika roho. Kumtumikia Mungu aliye roho lazima uwe na sifa za rohoni. Unageuka rohoni. Watu wanakataa kugeuka rohoni, wanaendelea kutii jambazi, wanaendelea kutumikia tu sanamu ile kanisani. Hatuwezi kumwona Mungu hivyo kanisa. Anatwanga dawa, anajiona mjanja, hakuna anayeniona. Anatwanga kitu cha kisangu cha dawa. Afu kanisani. Huyu mtu kweli, hata kama mwalimu wa Sunday afundishe mambo aelewe vizuri, unadhani huyu mtu kweli utaona matokeo ya Mungu kwake? Sababu bado anang'ang'ania kupata sanamu, vinyago, vitu visivyofaidi. Unafuata haya nini toka huko kijana, toka unaanza kuwa na akili kujua hili jema hili baya, mpaka leo, mpaka umri uliofikia huo, umefuata vinyago na sanamu za kila namna. Mbona hamna usalama? Ifike mahali kanisa unafanya maamuzi. Bwana asifiwe. Unafanya maamuzi. Mimi nilikuwa niambia shetani kwenye maombi, nasema shetani, nimefanya maamuzi. Sitaki tena kukutumikia. Umeniendesha mimi dunia imenivaa. Mwisho dunia. Funga viango. Sitaki ndani yako. Maana nilifuata dunia. Haikuniokoa. Bado naelemewa ndani. Bado na mizigo na mambo hayana majibu. Hakuna wokovu kwenye sanamu. Hakuna kwenye wokovu. Kwenye anga. Utaokolewa. Utakuwepo kanisani umeelemewa hivi mizigo. Una mambo hayana majibu. Wakati mwingine unakosa na dira na network zote zinaachia. Nikao mkutano ni kuta ni kuta ni kuta, kila ninaokutumikia inakuonyesha hizo kuta. Hapo tukisema wewe tuombe Mungu, unaanza kuomba mazongozongo, si umekataa kuacha sana. Mpaka uache vinyago mambo uliyokuwa unayafuata kinyume na Mungu, ugeuke kwenda kutii neno. Hapo utakianza kuomba, Mungu asema naam, nimesikia. Shuka kutenda. Atashuka kutenda kweli wakati bado umeng'ang'ania kukaa kwenye sanamu? Hata ingekuwa mume wanandoa, eti mume unasema nakupenda, alafu anaona unakawala ndio unakafanyia ndio unakafulia, nyosha nguo, unakapikia na mambo yote, huyu umebaki kwamba nakupenda. Utaenda kumwomba kupe matumizi, hata yeye atawaza kwamba kuna uhitaji wa kufanyia. Mungu wa mbinguni atusaidie, tuache sanamu, tumgeukie Mungu aliye hai. Ni maamuzi moyoni. Huyu mtu ndiye anaanza kuwa kielelezo kwa watu wote. Ndio maana anasema huu mstari wa 7, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na Akaya. Unaona, wewe umekuwa kielelezo kweli? Watu wanasomea ameokoka nini lizinzi, ameokoka nini yongo hii, ameokoka nini gomvi, ameokoka nini chawi. Hata wachawi wanajua huyu mchawi.
Hata wapagani wanaelewa. Hapo unakuja, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Baada ya kuwa kielelezo umekuwa kituko tena. Ndugu zangu, sio hivyo. Lazima kabisa kufanya maamuzi moyoni. Unajua kuna mambo mengine unafanya ya ajabu, yaani unakuwa kama sasa, si tusemeje sasa, kama pozi kabisa. Mnako umeelekezwa, alafu unakaa kwenye uharibifu ule ambao huwezi kuokoa. Yaani unakaa kwenye maangamizo yako, kwenye hatari. Mtu umeambiwa ufikiri yaliyo juu, Kristo alipo. Uko peke yako unafikiri shida, unafikiri kazi, unafikiri mambo ya dunia. Unadhani haya yatakuokoa? Yaani hata wapagani wanakushinda. Mpagani mkute mlevi, hata akiwa ofisini ataongea pombe na taska na nini. Mkute hata mlevi wa ugomvi, nakwambia ile ilikuwa nzuri jana. Yaani imenifurahisha. Yaani amekushinda hadi. Hata kama anaongea na mwenye bongo mwenzake, wataongelea habari za bongo ile. Hapo anaambizana sasa. Leo nayo nzuri kushinda ya jana. Fika college. Unaona unavyohubiriana? Kwa nini? Yamekaa yale ndani ya mioyo yao. Wanatumika kwa huyo na kuishi kwake. Hata we kazini anatembea naye. Mbona wewe sasa unasema tumika kwa Mungu, mbona unaishi naye? Mbona ukiwa kazini usemi ya Mungu huyo? Na amekwambia hubiri kwa kila kiumbe, sema kweli, usinyamaze. Mbona wewe unanyamaza? Huyu mtu kuna shida kuanzia ndani, ndio kielelezo, yuko kinyume. Hata ukimkuta mzinzi anambadilisha mtu awe mzinzi au mvuta bangi au mvuta sigara, mpaka na yeye awe mvuta sigara, mvuta bangi. Nikutana kijana mmoja sasa, mimi mchungaji nimebadilisha watu kuvuta bangi wengi. Yaani Mungu anisaidie nikiokoka, yani sawa inabidi nianze kuwashuhudia. Amebadilisha watu na yeye akiwa humo humo. Sasa sisi kanisa kama hatutakuwa kielelezo kati ya jamii ya waaminio, tuna ujasiri kweli wa kumtumikia Mungu aliye hai, wa kugeuza wengine rohoni wamwendee Mungu? Sio kweli. Tukiimba utaimba mazongozongo, kila jambo utakalofanya kwa Mungu itakataliwa kwa sababu hujaacha sanamu na vinyago unavyo. Waimbaji wenzangu, tujiombee. Hapa hatutaki kuimba ngoma za Kisukuma, za Kiha, za Kisafwa. Tumtumikie Mungu aliye hai tukiwa tumegeuka kuacha sanamu na vinyago. Kiabudu abudu roho. Yaani mazongo. Hapana, kwa Mungu sio maigizo, ni uhalisia. Ili tuwe na uzima. Tuone wokovu wa Bwana. Unapata shida mtu unaenda kwa Mungu, Mungu anatatua shida yako. Ndio huyo Mungu unamwazimisha. Kanuni, mtu aache sanamu. Haleluya. Aache mambo yale aliyokuwa anayaenda kabla hajaja kwa Kristo, kutoka ndani ya moyo wake aazimie kwamba haya sitaki saa hizi. Nimgeukia Mungu. Shetani mwisho. Nataka nimtumikie Mungu aliye hai. Mungu akiona moyo namna hiyo na maamuzi haya, lazima uwe kielelezo. Maana tabia yako itabadilika, itageuzwa. Mawazo yale ya zamani yanaondoka. Wewe kanisa ukoje? Mtu ni yule yule tu wa zamani, anatembea na vitu visivyoweza kumwokoa, anavifikiri hivyo. Mtu uko kanisani anafikiri hela, unafikiri vitu vya dunia hivi, miungu ya dunia, ana matumaini ya kipepo na mafunuo ya kuzimu. Yuko kanisani ametulia kwenye kiti. So umeitwa na Mungu kutoka kwenye hayo ndio pendo wa Mungu. Umeitwa uondoke. Anaendelea tu na hizo Mungu. Tengeneza dini zako. Acha hizo sanamu na vinyago hivyo. Sema amen. Hata usiposema amen, mbingu ikisema amen, injili mimi najisikia raha. Mbingu ikikubali. Safi geti. Lazima ukubali kuacha sanamu, vinyago na miungu. Hata kama ilikuwa inakutumainishia mambo ya mwili, pepo zinakwambia tu kufanya hivi vinafanya, havina wokovu wa hiyo nafsi wala roho yako. Lazima ukubali kutoka kuacha hizo pepo. Tena tunaifunua dhambi ambayo tumeitolea hivi kabisa. Sitaki, silogi tena, hata kutishiwa. Kama ulikuwa na hawala, ulikuwa unakupa vitu, nadhani ndugu zangu, kama hujatoa macho, utashangaa unarudi kwa hawala, alafu unasema nitajificha wasione kanisani. Maana vitu vile vimeanza kuongea. So alikupa elfu 7 alikununulia nini mchina na nini nini. Ili shetani awe na nguvu tena kukurudisha kwenye mambo ambayo ulitoka, ili Geukie Mungu. Hapo kwenye ziki sasa nauzia. Ndio watu wengi wanarudi hapo. Sasa kama mtu anataka kiache kabisa kuroga, ikija ziki amerudi kuroga tena. Anasema nitakuwa naroga kichini chini wasinione. Jificha ficha. Unajificha kwa Mungu sasa. Yaani ndio ongea ni ile pepo la uchawi. Na mwendesha huyu mtu kwamba mjanja hatajua. Yaani unamwambia Mungu hatajua. Ndugu zangu, tuache sanamu. Acha vinyago, acha miungu. Acha kufuata mambo yasiyoweza kuokoa nafsi yako. Acha kufuata vitu ambavyo havifaidi, havina wokovu. Mfuate Kristo katika uhalisia uone wokovu wa Bwana. Tulijifunza hiyo Ijumaa kwamba Bwana ndiye nguvu zangu na wokovu wangu. Atakuwa nguvu zangu napotekeleza yale aliyoniagiza. Na watu wengi hapa nguvu zao ni pepo, ni shetani katika maisha yao. Kwa nini wanafuata mambo ya shetani? Ngapi tulikae kwa Ijumaa? Nyosha mkono ambao ulikaa kwa Ijumaa. Bwana ndiye nguvu zangu na wokovu wangu. Ili awe nguvu Mungu, lazima mtu atende mambo ya Mungu. Aache sanamu. Tayari amekuwa na nguvu za rohoni. Hata ungesukuma hivi waanguki. Kwa nini? Una nguvu, mtu mwenye nguvu ana stamina. Anatekeleza maagizo ya yule mwenye nguvu ili awe nguvu yake au wokovu wake. Mtu aliyekubali kuacha sanamu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Sasa wewe unaanza kutekeleza mambo ya shetani, utaiona nguvu ya Mungu? Lazima uione nguvu ya shetani. Ndio maana anaanza kujiuliza mtu, mbona haya magumu? Mmoja niambia, mimi natamani mchungaji niwe kama wewe, lakini kufikia magumu. Nadhani kinachoongea kwamba magumu nini? Ni huyo anayekuendesha. Sababu amewekeza vitu, na Mungu anapokuambia funua dhambi, umemficha, anaendelea kuongea hiyo kae huko. Unabaki tia tamani ya mama kuweza sasa. Siwezi. Hiyo sauti inayosema hivyo ndio huyo anayekuendesha. Sisi tunaweza mambo yote katika yeye. Amenielekeza nifunue dhambi, nafunua dhambi. Nakuja kuomba naomba hivi. Kwani Mungu anagaa kwa upendeleo? Hana upendeleo. Mtu yeyote anayemwendea asema njooni wote kwangu tuwe mizigo. Jamani, Mungu atakuwa mwongo? Ni wewe una tatizo bado unang'ang'ania kukaa kwenye vinyago. Umekaa kwenye vitu visivyoweza kukuokoa. Nikamwambia yule kijana, hapana, Mungu hana upendeleo. Sio unatishiwa na nguvu za giza kwa sababu unatembea na maelekezo hizi nguvu. Utakapoamua kuzifunua hizi nguvu na kukubali kuziacha, je, inaingia nguvu ya nani? Haingii nguvu ya Mungu kwa mtu, au haingii Mungu kwa mtu kama mtu hana maamuzi kuacha sanamu, kuacha mambo yalikuwa yanamuendesha, hata ingia ng'o. Haingii Mungu. Hata hii neno haitakuwa sehemu kuingia kama maamuzi kufanya. Utakuwa unasikia ni nzuri Injili kwa kweli hapa ni nzuri, unaisha kusifia Injili wakati unachokiishi sio Injili. Kama ni nzuri, sitaone mazuri. Eti chakula hiki kitamu, au mtu anakufa na kwashiorkor. Hivi ni vitamu au unafanya maigizo? Kwashiorkor kilo kiukienda mtoto ziko 2.5. 2.5 toka amezaliwa. Yaani anapewa lishe nzuri. Kumbe huyu mtu amekataa kugeuka, kuacha mambo aliyokuwa anaambatana nayo. Kwa kanisa lazima neema ya Mungu tukubali kuiendea. Acha sanamu, acha hasira, acha uovu, acha ugomvi, acha uchawi, acha hila, acha mizimu, acha pepo za utambuzi, acha uzinzi, umalaya ulionao, acha dunia ndugu yangu, hivyo ni vinyago. Dunia haina wokovu wa roho ya mwanadamu. Mwenye wokovu wa hiyo roho yako na uzima milele ni mwenye roho peke yake. Ndio maana tunataka kumgeukia yeye ili tuone wokovu wa nani. Ukiomba anaitika, maana uko kwake, umegeuka, umeambatana naye. Wewe unafundishwa hivi, unaishi, unaelekeza hivi, unaenda, utamwonaje Mungu sasa? Utakuwa kielelezo wewe. Kibaba gani cha kusomea umri wangu kwa hivi? Kwa nini? Si wanajua njia na matendo yako kama sio ya mtu aliyefanyeje. Sipomalizia ukweli ndio huu mstari wa 8. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlio nayo kwa Mungu imeenea. Unaona mtu Bali kuacha sanamu, anaingia kwenye imani ya Kristo, na ile imani inaanza kuenea. Haiwezi kuenea imani ya Mungu kama tunachoishi sio Mungu aliyetufundisha, kama tunaishi kingine. Ndio maana nasema kutoka kwenu neno la Mungu limevuma. Ndugu zangu, neno la Mungu halishindwi kuvuma, hata kustawi, hata kuenea, kwa sababu mtu anasikia neno anachoenda kuishi kingine, anaambiwa acha sanamu, anatoka hapo anaendelea na vinyago vile vile. Yaani na maadui mwana watu anawachukia, sitakusamehe huyu tena, si sugu, nataka nimkomeshe, nimuonyeshe. Sasa unapomuonyesha huyo, unataka umkomeshe, wewe mwenyewe ndio umejikomoa. Unajua unapoishi kinyume na neno, hata kama sio kumkomoa mtu, yale ndio anazidi kukomolewa wewe. Ndio maana sisi tuwe salama, lazima mimi niachilie, nisamehe, niushinde ubaya kwa inapokaa kwenye hilo neno, ndio naenda kwenye wokovu wa roho yangu, uzima na usalama, na ndio nina nafasi ya kumtumikia nani? Sasa una mavisasi. Mwingine ananuna hata kwa mume wake, anamsemesha, kuchukia. Shetani anamwambia unaona siku anafanya hivi, nasema huko sasa shetani na mafuraha hapo anafundishwa neno. Umerogwa na nani wewe? Unayafuata nini hata kuokoa? Itaokoa hiyo ndoa kweli? Itarejea amani. Eti. Kwa hiyo unataka kuivunja, ndio uko kuibomoa. Kwa kufuata sanamu na vinyago. Basi ana mavisasi ya nini ndugu zangu, tumeamua kwenda mbinguni. Tuvae sura na tabia ya uungu. Lazima tutekeleze Mungu anatuambia yale ambayo tuko nayo tuyaache. Na unamwambia hivyo Mungu amesema niache sanamu, nipo tayari kuacha. Hata mchana wa leo kama utakubali tamke hivyo, sanamu lazima zikuachie. Mambo uliyokuwa unafuata yatakuachia. Ni maamuzi moyo. Tena unayatamka yenyewe kwamba sanamu, vinyago, mkao umeniendesha. Sasa nakubali kuacha. Mgeukia Mungu. Hasira yeye, pepo nimewafuata Mungu. Uongo pepo za utamuzi, nyie ni vinyago, hamna ukoko roho yangu. Saa hizi mimi naamua mwenyewe mgeukia Muumbaji ili nimtumikie Mungu, nifanye mema, nishinde ubaya kwa wema, niseme kweli, tembee kwa njia ya kweli, ili niwe na uzima milele, niwe na nafasi ya kumtumikia Mungu kuanzia ninavyotenda na kuenenda. Unaitamkia nguvu, tunaitamkia vinyago, tunavitamkia. Na ndio maana ya kuomba. Hata Biblia inasema mawazo yaliyo kinyume na neno hamna kukaa popote. Nami nilimwambia shetani nakusaka popote ulipojibanza, hata kama umejigeuza kama malaika wa nuru na kulipua huko, bali na maamuzi kwamba sitaki sanamu, mgeukie Mungu na kumtumikia aliye hai, Muumbaji, Baba wa roho. Ana nafasi ya kunipa mimi niishi, ila jehanamu imekataa. Namtamkia mdomoni, ndio maombi kwamba sitaki sanamu. Zamani nilikuwa mjinga, nilikuwa sielewi. Nilikuwa inanuna, ukishanuna inaanza kukuletea mafaili sasa. Ni kama uko kwenye mahakama, alafu kuna hakimu unakokotoa mambo, mnakuwa kama mnahojiana. Shetani cheka kama umekataa Mungu moyoni. Kucheka ni salama au kabisa. Alafu mtu anaenda kazini sasa anaona haya, anatakikoma, nataka nimkomeshe kabisa. Sawa, subiri nikirudi sasa namuonyeshe. Shetani sasa, onyesha kabisa. Unakumbuka siku ile? Ndio hayo unayofuata. Hata uko roho yako ndugu yangu, utauona uzima wa milele. Huwezi. Haya sio ya Mungu, wala sio ya waenda mbinguni. Haya wanatembea wanaoenda kuzimu, waliojisajili kuzimu na majina yao yameandikwa huko. Kama umekubali jina lako liandikwe kwenye mbingu za Baba, kwenye kitabu cha uzima, sharti hayo tena usifuate na usitembee nayo. Usitembee nayo. Tunayashake negative. Tunakataa. Unayatamkia hata mawazo kijia hayo ndio maombi, kwamba mawazo mabaya, hata ya kuwazia mume wangu vibaya, kuwazia mke wangu vibaya, kuanzia leo popote ulipoweka kichaka na walipua moto. Ni wazo yaliyo mema, fikiri yaliyo juu, ni ushinde ubaya kwa wema. Nilikuwa nawaambia na wanandoa, hivi wewe mguu na mkono unatokana na kweli? Mambo ya ajabu duniani. Umeona wewe unatukana mguu wako? Kama ulijinga wewe. Wakati mmeambiwa mko mwili mmoja. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Mguu na ukikukwaza utasikia nauza.
Mchungaji usiguze unauma. Wangu unachukua na lidaso unafunga damu isimwagike, unaanza kuangalia kwa usalama. Kifungo unafunga hata wewe usifunga haraka. Lakini wanadamu mambo wanayofanya ya ajabu. Au umekuja kwa Mungu unaelekezwa, unaenda kufanya mengine. Sasa tutii Mungu. Mafumbo aliyosema ni makubwa kwamba wawili wawe mwili mmoja, afu watu wanakuwa miili miwili, wanaishi kama serikali na baba. Kwa hiyo sio sanamu zinazofuata, kuna usalama. Wasipo usalama unajiangamiza wewe mwenyewe. Hapo ni kwenye shimo la shetani, na lenyewe inafurahi kweli. Si ninaongea na huyu, naongea na huyu, wote tunamkubali. Ninakaa pale sasa, ninacheka, nimeshachonganisha. Baadaye sasa hapa nimeshafaulu sasa. Alafu huyu mtu anakuja kanisani sasa, kwa shetani anafaulu kwako. Shetani kwako anatakiwa fail. Failure. Unamwambia haya, mimi sio kufuata tena, kama Mungu aishi nishabadilika saa hizi, namfuata Mungu. Toka shetani. Utaona shetani anakuachia unakuwa unaanza kufikiria yaliyo juu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo ili neno la Mungu lidume kwangu na kwako, imani yetu kwa Mungu ienee na watu waione hata majirani, ni pale tutakapoacha sanamu na kumgeukia nani? Mungu aliye hai. Imani itaenea tulionayo kwa Mungu wetu. Wengine wana imani za uganga na uchawi, sisi huko tumetoka. Unaacha hayo, unaingia kwenye imani ya Mungu aliye hai, kutembea na maagizo na maelekezo yake, imani yetu itaenea. Huyu binti anasali wapi? Kanisani huko. Imani imeanza kuenea. Kijana anasema aisi, hakuwa hivi. Nafahamu huyu. Alikuwa mvuta bangi, mvuta sigara, mlevi, sinzi sana. Sasa aisi, anasali wapi? Na mimi nikasali. Na mlevi anasema mimi nikasali. Kumbe aisi, inawezekana kakatwa kiu ya ulevi. Kwa nini? Imani imeenea. Haleluya. Huyu ilishindikana mimi. Haisi kumbe kuna Mungu. Lakini sisi kanisa baada ya kusema imani yetu enee ya Mungu, baada ya kuenea, wewe ndio unafanya imani tukani. Sema maombo tu. Tunaweka vyombo hapo, tunaanza kuhubiri, wanacheka. Mbona wenyewe ndio mazinzi? Mbona wenyewe ndio matawi? Matawi yako humo. Na mchawi ametulia kwenye kitu. Umekuja kuloga hapa? Hapa ni upanga. Chaka mchawi kabisa. Amechimbia matunguli mengine katikati ya kwenye mafiga yake, mengine juu, na kanisani humo ametulia. Na sali. Hujaacha Mungu, unasali nini sasa? Nenda loga. Unasikia unayeloga? Hata usiposema amen. Taarifa ndio hiyo, kwenye dini wanajiswaga tu. Wokovu ni kugeuka, kuacha sanamu. Unaacha kuloga peupe. Unaacha hasi, unaacha uongo. Unaacha pepo za utambuzi. Kama uko mateka unasema Bwana niko mateka, nataka nisiwe mateka tena. Ndani yangu sikae madanganyo, sitaki kuibiwa. Watu wameibiwa, wametekwa. Ankaa baba mwema, mambo naweza. Unaanza kuacha umateka kwamba Bwana nifungue kwenye mateka, nimeibiwa. Bwana nisaidie. Kilichokaa ndani yangu sio wewe. Ndugu zangu, unafugiaje kitu kingine ndani? Alafu umekuja kwa tabibu bingwa kutibu pone, tena unaendelea kuficha. Siku hiyo ulipokuwa unaumwa mitindo ulimwona daktari huko unajificha. Sio kwa unajieleza wewe vizuri upate dawa. Mbona hapa hujielezi? Na hakuna daktari bingwa kama huyu mwana wa Mungu. Ni bingwa kweli kweli. Anatibu roho za wanadamu. Anageuza wanadamu kumwelekea Mungu. Tujieleze kwake tulivyo. Na magonjwa ya kaswende ya zinaa, ukifika kwa Mungu kwa daktari unajieleza. Kuna wakati nilimua kaswende, magonjwa ya zinaa, nikatibua nikapona. Kisa mama anatokea majipu. Unaficha majipu hiyo. Atapona mtu anayeficha huko. Anaweza kupata uponyaji ni yule ambaye anajifunua. Ndio mtu ana maamuzi ya kuacha nini? Sanamu. Amgeukie nani? Mungu wa kweli na kumtumikia. Mstari wa 9. Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Yaani watu ndio Tukatangaza habari zetu kwamba huyu amemgeukia Mungu, ameacha sanamu, ameenda kumtumikia Mungu aliye. Hata kama mlikuwa wote kwenye dini, haijalishi dini gani, hata ikilokole waseme tuko wote huyu kwenye maifogongo na kwenye nini, kwenye uzinzi, kwenye ulevi, yaani saa hizi amegeuka kabisa. Wao wenyewe nitakiwa washuhudie kuingia kwetu na kutoka kwetu. Eti wewe wanakushuhudia hivi, wala ambao mlikuwa mnaroga wote, wala ambao mlikuwa mnazini wote, wengine walikuwa mahawala zako, wamekushuhudia kwa umegeuka wewe. Hata wenyewe hata kuambia kwamba nimeokoka marufuku, talaini kutafuna hujawahi. Kanisani wasiana hawa. Mtu ana shida huyu, lazima huyu kwenye denja, kwenye mauti tu, hajapona. Hajapona huyu. Kwa hata fundisho kwa kulengwa, siuelekezeje huyu mtu matokeo yaweza kaonekana mpaka afanye maamuzi kutoka kwenye sanamu amgeukie nani? Tunageuka ndugu zangu, kufanya maamuzi kwamba sitaki, hakuna cha hawala saa hizi, sitaki hawala, sitaki tamaa. Mtu anakuwa kanisani na tamaa ya mwili, tamaa ya vitu, tamaa ya macho. Mungu wa mbinguni atusaidie, tukubali acha hivyo vyote, tumgeukie Mungu wetu. Matendo ya Mitume 14:15 mpaka 18. Geuka kanisa. Usalama wa nafsi yako ni kumgeukia mwenye nafsi. Usalama wa roho yako lazima ni kubali kumgeukia Baba wa roho, kuacha sanamu, vinyago, miungu. Acha mabaya, acha uovu, acha hasira, chuki. Kama anasema zamani sisi tulikuwa wajinga, tuna akili, watukanaji, tukitukana na kutukana. Zamani, mambo ya zamani nayo leo utamwona Mungu kweli? Utasema unamtumikia Mungu wewe? Una mambo ya zamani. Aliye hai mtakatifu. Mchana wa leo Bwana aweke neema. Toka kabisa kwenye hayo mambo ya zamani. Tunaacha sanamu. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 15 mpaka 18. Naomba baba tusome.
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 15 hadi 18. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na nyinyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe. Lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno haya wakawazuia makutano kwa shida, wasiwatolee dhabihu.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Yaani Mungu atusaidie. Mtu yeyote unayekubali kuacha sanamu ukamgeukia Mungu, ndio tunaenda kumtumikia Mungu. Hapa kina Paulo walifanya mambo makubwa, wanadamu wakaanza kuwaona akina Paulo kama Mungu tena. Nataka wasujudie, watoe madhabihu, wafanye kama Mungu. Kumbe wenyewe wamegeuka, wameacha sanamu, wameacha miungu, wamemwelekea Mungu aliye hai kumtumikia. Na mtu yeyote akiingia kumtumikia Mungu aliye hai, lazima mwambie mtu kugeuka, kuacha sanamu, kuacha mambo ambayo hayawezi kaiokoa roho yake, amgeukie Mungu, apatane na Mungu, aendeshwe na Mungu. Ndugu zangu, kubali uendeshwe na Mungu, sio na miungu, sio na hayo mawazo ambayo kinyume na Mungu ndio yanayokuendesha. Huwezi kupona wala huwezi kuwa salama. Usalama wa roho yako lazima ukubali kuendeshwa na mwenye roho. Ndio maana anasema mpingeni shetani naye atafanyeje? Tunampinga ili tukimbie, tuambatane na nani? Mungu aliye hai. Na ndio kuna usalama wetu. Kitu chochote ambacho kinakuja Nia gani? Una nia ya kukataa, hutaki ni sauti, hutaki ya mawazo yaliyo kinyume. Mungu anaelewa na yale mawazo yanaelewa, na yale mawazo yaliyo kinyume na neno ndani yako ni shetani mwenyewe. Na unapoamua kuyakataa yale mawazo, kwa ni shetani anaelewa kwamba huyu ananikataa, na Mungu naye anaelewa, unamgeukia. Katika ulimwengu wa roho ni kama sawa na watu ambao kwenye mechi, kwenye mashindano, kwa anayeshinda na anayeshindwa anaeleweka. Ni nani ameshinda kwako? Ni nani ameshinda? Katika ulimwengu wa roho ni zaidi. Mungu anaelewa umeshindwa au umeshinda, pande upi upo, anaelewa. Sababu zote ni roho. Kama hivyo unavyoona shetani anavyokuongelesha na kukuendesha kwenye mambo yake, mtu akimgeukia Mungu, tunaendeshwa na Mungu hivi, na anaongea Mungu ndani yetu. Wengi wetu hapa hawajawahi kusikia hata sauti ya Mungu wala kuendeshwa na Mungu. Masikolo nini? Hajaacha sanamu ndio zinazomuendesha. Ukiacha sanamu mchana wa leo ukamgeukia Mungu, utasikia sauti ya Mungu na kuendeshwa na Mungu. Huko ndio kumtumikia Mungu aliye. Huyu mtu akiimba ataimba roho, akihubiri atahubiri roho, akiomba ataomba roho, maana anaendeshwa na Mungu na anaombewa na roho wa Mungu, sio maigizo. Wengi wetu hapa, yani shetani yuko hai, danua na macho inaangalia hivi, nimekaa ndani ya mioyo ya wanadamu. Sasa mfunuo dhambi, uache kuroga kabisa, usiwasikie. Yaani yenyewe tena ninaona nikawa mwanadamu ananiambia haelewi Mungu. Wacha na ile dawa, wacha na ile hawa, wacha hasira. Wewe utaweza kuacha hasira? Usikilize tu. Unatoka hapa tena inakuja hasira. Unashangaa tena nafoka na mtu. Umetoka ndani. Huyu mtu hata neno ilipokuwa inakuja ile ile sanamu ambayo inamuendesha yeye, ambayo haina wokovu wa roho yake, inaendelea kumwongelesha. Funga huo mlango ndugu yangu, itolee macho, onyesha msimamo ulionao. Unaonyesha msimamo rohoni, msimamo uko rohoni. Haleluya. Kwanza hata mwanaume akipata mke ambaye ana msimamo, wewe aliokuja ili hawezi kusemesha, unaitika tu. Unaitika tu. Unaweza kuishi na yule mwanaume. Shetani anakuja kukwambia sawa shetani, kila kitu sawa shetani. Hivi unaweza kuishi na Bwana roho wewe? Ufai. Sikia ushuhuda wa mwinjilisti. Awali alienda kumtongoza huko ameolewa. Kamwambia yule mwanamume, na umenipenda kama alivyonipenda yule. Acha sasa niende nikamwambie kwamba na umenipenda kama alivyonipenda, afu muelewane. Komesha kabisa. Mwelewane sasa wote, mimi niwe mke wenu. Wewe unaweza kusema hivi. Anatangaza pepo ziko huko. Hana maamuzi ya kuacha vinyago na sanamu. Hata ingekuwa binti anachekacheka tu. Nasemesha na kijana anaanza kumuinda kwenye maminyaa, yuko kanisani. Anachekacheka tu. Mara itiwe mnafanyaje? Ni mtu hana maamuzi. Ana vinyago na miungu. Hana maamuzi yoyote. Tena mtumikia Mungu aliye hai, mgeukia Mungu. Kuna msimamo jamani. Kwani ukimwangalia hivi mtu anatetemeka yeye aliye na pepo. Yaani ukimgeukia kama kwa kisikisi, ukageuka kumwangalia hivi. Ukimwangalia hivi, dada samahani. Samahani dada, nisamehe. Ameshaona kilichomo mle ndani. Wewe ukoje sasa ndugu yangu? Mungu wa mbinguni tusaidie. Akina Paulo alipokuwa anatokea wenyewe wale wakasema, watakuwa sasa ni Mungu hao. Mambo anayofanya pale itakuwa ni Mungu. Ndio anaanza kuambia jamani, sisi ni wanadamu kama nyinyi. Tunahubiri habari njema ili mgeuke, mwache sanamu, mgeukie Mungu aliyefanya vitu vyote mbingu na nchi, hata nyinyi amewafanya. Anayeleta mvua nyakati na majira, huyo ndio mgeukie. Muishi na huyo, muendeshwe na huyo. Hakuna raha ndugu zangu, raha kuendeshwa na Mungu aliye hai. Na hii raha ipo duniani kote. Hatusome, sijue profesa, huna Yesu, hujamgeukia Mungu, hakuna raha hiyo moyoni. Ni raha na unakuwa uko huru. Hakuna kitu chochote ambacho ndani yako kimekuwa kama msiba. Huyu mwanamke ukimgeukia, ukaamua kumtumikia aliye hai, Sio wingi wa vitu. Sio kama wewe ukivaa suti ndio sikia raha, una mchele nyumbani, una samaki umekaanga. Sio hivyo. Hata kama unakaa chini kidogo hakipo kwako utasikia raha. Haambatani na vitu vya dunia. Yeye tu ukigeuka ukaacha sanamu utasikia raha ambayo hujawahi kuiona. Yaani ukianza kuishi sawa na neno unasikia raha. Raha. Saa hizi hata raha watu wako kanisani wameelemewa na mizigo kweli. Umebebeshwa na hizo sanamu ulizozifuata hizo. Lakini kama utakubali mchana leo kuacha hizo sanamu ukamgeukia Mungu, kuna raha. Ni maana ugomvi hauwezi kutokea. Raha yenyewe haiambatani kama umekula nyama. Kwa sababu tayari umemgeukia mwenye roho, mwenye nafsi, na unaishi anavyotaka, unaanza kusikia raha, unanenepa kuanzia ndani ya moyo. Na huko ndio kwenye wokovu, na ndio raha yetu hii. Raha sio magari, wala sio ufahari wa kukaa kwenye ghorofa, sio kuabudu kwenye msahafu ndio raha, sio hivyo. Ni mwanadamu nafsi yake kumgeukia Muumbaji, anaanza kutembea na maagizo ya Mungu, yuko peke yake aliyo juu. Yaani unasikia raha hata kama nyumbani hujapika, hujasikia kuchukia. Yaani unajisikia raha, tukifika pale tukoroge uji. Haleluya, namuona Bwana. Korogeni uji wana hapa, Yesu ametawala. Ushasahau kwamba ni mateso hayo, unaona raha. Sote Bwana ametubariki, jina Bwana libarikiwe. Wewe ukoje? Uko hivyo wewe? Kiachia 500 700 hela gani? Yaani mambo unayoyawaza ni hapa hapa ndio yanayokuendesha, ambayo ndani yake hayana wokovu. Unatoka kwenye kuwaza hayo, unatukana, unagombana. Unaweza kutoka hapo kumbe na wachawi wameshakuotea wakupeleke Gambos. Hayo unayoyawaza yatakuokoa. Wewe sio tunatembea hivi. Ufalme wa giza, ndugu zangu, na mambo mabaya juu ya wanadamu, na wanatenda katika ulimwengu wa roho. Wachawi na waganga wana kazi mbovu. Kila siku ni kumwotea mtu, kumharibia, kumnyonga. Wanachinja watu kama kuku katika roho. Unaweza kumwotea kwamba huyu sasa mfanye hivi, tumharibie, mharibie ndoa yake. Huwezi kukaa huko. Huwezi kuona na haya macho. Sasa ili tuwe salama mimi na wewe, lazima niache sanamu mambo yao, nihame huko, nimgeukie Mungu aliye hai, ndiye atakayeniokoa. Na Mungu ndiye anakuwa nguvu zangu, anakuwa wokovu wangu, anakuwa salama. Haleluya. Kumbe inakuwa salama ninapomgeukia Mungu kwenda kutembea na maagizo yake na sheria yake, nalindwa. Ndio tujifunza Ijumaa hiyo kwamba Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mwanadamu atanitenda nini? Siwezi kumwogopa mchawi wala mwangaji, kwa sababu Bwana ndiye nguvu. Hawezi Mungu akawa nguvu zako kama huishi Mungu anayokuelekeza. Anakuwa Mungu unapotekeleza Mungu anayokuagiza, kuwa na nguvu ya Mungu, una stamina. Unaweza ukasukuma hata majitu yawe nane, haka kamwe ukaona kadogo, lakini rohoni yaani tena ndio nimesimama imara zaidi. Nini? Bwana ni nguvu zangu, nimeacha sanamu nimgeukia yeye. Wewe ukoje kanisa? Wewe tu ukikutana kajaribu kakusema vibaya tu unarushwa tikitaka nne mpaka kule. Kuinuka kazi. Mpaka ujitie moyo, inuka. Umepigwa tikitaka, twende tuendelee. Una nguvu ya Mungu ndani. Bwana haja nguvu zako kwa sababu bado hujaacha sanamu. Mambo unayofanya sio ya Bwana, kwa stamina hauna. Na mtu akikuacha tu umechukia. Ajaja. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba sisi tunahubiri habari njema ili mgeuke, mwache sanamu, acha vitu visivyofaidi ndugu yangu, acha kufuata hayo. Wewe umependwa na Mungu, umeitwa, umechaguliwa kwa kusudi. Mtu anaweza kuchaguliwa kwa waziri mkuu, hapo amekuweka kwenye hiyo nafasi, umeshindwa kutekeleza, unaondolewa. Wengine hapo wameondolewa tu kama uchaguliwa ili wamtumikie Mungu aliye hai. Rejea ndugu yangu, unapewa hadhi na heshima na Mungu wa mbinguni aliyefanya mbingu na nchi na wewe na vitu vyote, kwamba akutambua na kujua katika roho, afu unamkataa huyo. Kwa hiyo aliyetuletea nyakati na majira, anatuletea mvua, masika, kiangazi, vuli, ameweka yeye, hakuna ambaye anaweza kubadilisha. Huyo ndiye amekuita wewe ili ugeuke kumfuata yeye. Afu huyu mtu bado anang'ang'ania na sanamu tena minyago. Tumepata heshima kubwa. Mungu akufungue fahamu uelewe kinachosema. Kuitwa, kupendwa na mwenye anga na mbingu. Toka manyota. Jioni nyota zote zinapiga.
Sauti kwako mwanangu. Hapo umeitwa na huyu anakuelekeza kufanya, wewe unatoka hapo unafanya tena yale yale vinyago na sanamu, unaendeshwa na yule yule jambazi, unawaza mawazo yake yule yule, hata kuanza kumshughulikia sasa, uanze maombi kwamba sitaki haya mawazo kuanzia leo, mafaili ya makosa, pepo za utambuzi nyinyi hamna humu leo. Huyu mtu achukui hatua, basi ndio unakaa naye ndani mwako wa kumfukuza, si ndio wewe? Ukumpa talaka kwamba huyu huwezi kukaa. Na acha kazi zako zote na mafunuo yako vyote, choma moto mawasiliano yako sitaki, nataka nigeukie Mungu. Mmoja Bwana akimwona mchana wa leo na maamuzi hayo, mbingu zitashangilia. Yeremia 32:17 mpaka 19. Kwa hiyo tunahitaji kuiendea neema ya Mungu kanisa. Acha sanamu, geukie Mungu mchana wa leo. Yaani Bwana tusaidie. Acha vinyago, unafuata mambo ambayo yana mauti yako mwenyewe ya nini? Hayatakusaidia. Unafuata vitu visivyofaidi, wala haviwezi kukuokoa. Vya nini? Sasa baada ya hasira unapata nini? Eti umetukana, mshahara wake baada ya hapo. Hata wewe unaona jinsi inavyokuwa, unaanza kujisikia vibaya, mama hukumu mle moyoni, na lenyewe ndio kufanya uanze kutukana, ndio unaanza kuambia sasa wewe umeokoka nini? Bila kusomea. Sio mpendo yako sasa. Kwamba sanamu vinyago vyote vilivyofuata hivi havina wokovu kwa nafsi yangu, hamna mpango. Sitaki kufuata hayo. Hamna sikufuata tena. Toka nje. Hapo utakuwa umefanya vyema. Naomba tusome hapo ili twende tukaombe Mungu atusaidie. Kwa njema leo, kama Mungu atauona moyo ambao unakubali kuacha sanamu, kuacha yale uliyokuwa unayafuata ili umgeukie Mungu leo, itakuwa ni njema na utakuwa umefanya maamuzi mazuri, ili twende tukamtumikie Mungu aliye hai. Lazima kugeuka. Hujageuka, una sifa ya kumtumikia, sababu tabia na mienendo yetu ndio tunakoanza kwenye utumishi, sio kuimba wala kuhubiri. Mimi ninavyohubiri hapa situmiki, utumishi unaanza kwenye nayotenda. Matendo yangu ndio injili ya Kristo inaenea. Matendo yako kama utatenda Mungu aliyotuagiza, ndio naeneza injili na imani yetu inaenea kwa matendo, sio maneno, sio hivi kuhubiri hapa Yesu anaweza nini, sio ndio injili inaenea hivyo. Injili inaenea unachokiishi. Wao unaofanya nao kazi kuna shida nao, majirani zako, watu wakutana nao, jinsi unavyotatua mambo yako ndio kueneza imani ya Kristo. Kama inakuendesha hiyo imani, ndio watu wanaona Mungu kwako. Hawaoni Mungu kwa kuhubiri, sio hivyo, na sio vigezo vya Mungu kumkubali mtu, sio kuitwa mchungaji au mwinjilisti, si mzee wa kanisa nzima mchungaji. Hamna. Vigezo vya Mungu kumkubali mtu ni yule aliyeacha sanaa akamgeukia Mungu aliye hai, kumtumikia yeye peke yake. Maana aishi sawa Mungu alivyomwelekeza, avae Mungu alivyomwambia, awaze Mungu alivyomwambia, atende Mungu alivyomwambia, moyoni atunze neno la Mungu, alitafakari hilo neno ili ayaone mema. Huko ndio kunapata maksi za kukubaliwa na nani? Maana mimi mtu akiniita Maelia wala sioni shida, hakuna tatizo. Ila nao ukiniita mchungaji hamna shida, lakini kuitwa mchungaji sio vigezo vya Mungu kunikubali eti ndio namtumikia. Ninayotenda, ninayoyaishi, nimeacha sanamu, nimemgeukia Mungu aliye hai, namtumikia yeye. Nikiwa peke yangu nawaza nini? Naongea nini? Navaeje? Kanisani anavaa tunguo twa huku. Kanisani anaweza kavaa kwa sheria, amevaa karefu, mkute mitaani akifanya hivi yuko uchi. Wewe wacha pepo zako hizo, sanamu hivyo vinyago. Fundishwa hayo na Mungu mengine kabisa, huwezi kumwona Mungu. Sheria haitakusaidia. Ni maamuzi mtu kumgeukia Mungu kwamba jambo lolote ninalofanya nifanye Mungu alichoniambia katika uhalisia. Na nakwambia kiwepo Mungu, ndugu zangu, unaweza ukafanya mazungumzo yangu unayofanya hayo, mara maleuleu uache kifua wazi, sijui unaonyesha nani hayo maziwa, mara makwapa, yaani vitu vya ajabu unafanya kwa sababu na vinyago. Hujageuka. Mtu aliyegeuka Mungu anamuonya kwanza, ukijiangalia unaona ndani, naambia wewe ya unarudi mwenyewe sasa, kama katuka hivyo na yaani Mungu ni sana.
Unaweka unakaa vizuri, unavaa vizuri, lakini sio wewe. Anatamani atembee uchi, kimini cha Mungu anabandika kitambaa. Wewe geuka, acha sanamu, muone Mungu anavyotenda kazi ndani yetu. Anakugeuza, yaani kwa mwingine hata katika fika na mitazamo. Tugeuke kanisa, acha sanamu, acha miungu ya mababu na mabibi na mizimu, acha hayo. Na unapoamua lazima mweleze Mungu kwamba Bwana, haya nataka niache. Moyo ule unaofanya haya maamuzi, Mungu ndiye anauangalia. Na utaona mtu yule jinsi anavyokuwa na bidii kumwendea Mungu. Unapokataa kumwendea Mungu, maana umekamatwa na sanamu zinazokuendesha. Unazuiliwa wewe. Ibada umeshakataa jibu ni ibada, tutakuwa hivyo. Wengine wanakamata ndugu yao. Ibada mnaiisha tena. Hakujinyosha. Nimepata mgeni. Si nini nini. Sawa shida. Hata muone Mungu. Simama tuende tukaombe. Ninaomba tukipata neema tusome nyumbani Yeremia. Nadhani umeandika. Bwana akikupa neema kusoma nyumbani Yeremia 32:17 mpaka 19. Lakini Mungu kishakusudia mchana wa leo, tuache sanamu kanisa. Mgeukie Mungu mchana wa leo. Bwana akusaidie. Aweke neema.